So ukiibuka kuwa mshindi wa Miss IAA unajiona wapi?
Okay, najiona Remix mbali, maana nitakuwa kwanza good ambassador wa IAA, kwa hiyo that means itani push forward, sio hapa tu, naweza nikapata sponsors, nitaipresent IAA vizuri. Yeah.
Najiona kama good ambassador wa IAA na pia chances zinazotoka baada ya kushinda ni nyingi pia. Kwa hiyo kwa kupitia chance unazopata unaweza ukawa inspire wanaokuja, ukawasaidia wadogo ambao wanapitia changamoto ndogo ndogo, pia ukaweza ukawasaidia.
Ukiwa mshindi wa Miss IAA, what are you going to do?
Kwanza nitaiwakilisha vizuri IAA kwa majukumu yangu ambayo nitakuwa nayo kwa wakati huo.
Nitaandaa project maalum ambalo litakuwa linafichua wanamitindo wadogo wadogo ili waweze kukua na kuendelea.
Kupitia hivyo itaisaidia jamii, kwa sababu tukiangalia katika jamii yetu kuna mahitaji mbalimbali. Kuna mayatima, kuna wazee ambao wana shida mbalimbali, lakini pia kuna wagonjwa. Kwa hiyo kupitia hivyo nitaweza pia kuwasaidia hata kwa chochote kidogo ambacho nitakuwa nimekipata.
Unaamini uzuri unachangiwa na uwerevu?
Of course, yes.
Kwa nini?
Kwa sababu yani kuwa mrembo bila uelewa wowote kichwani, nothing.
Huwezi ukawa mzuri afu sio mwerevu. Lazima uwe mzuri na mwerevu pia.
Tukija kwenye matter of speech, wewe it doesn't matter wewe ni mzuri at what percentage, it doesn't matter any the color, the structure of your face, your body shape, whatever. Utakapoongea kitu ambacho sio cha mantiki, hakina mantiki, hakieleweki, obvious na your appearance yote pia inakuwa inashushwa. At first we judge kwa appearance, but unachoongea it's what is going to give you a mark.
So unajiona wapi baada ya kuibuka mshindi wa Miss IAA?
Okay, najiona mbali sana kwa sababu I believe nikishinda Miss IAA nitakuwa icon. Najiona kwamba I'll be able to motivate a lot of ladies, a lot of young women to stand up on what they believe na wasio na any ile mtu ana change their thoughts or anything, kwa undergrade, kwa underestimate. Yes.
Unajiona wapi baada ya kuibuka mshindi wa Mr. IAA?
Najiona pahali ambapo naweza kuleta matumaini, najiona mahali ambapo pengine kuwa msaada kwa watu ambao wanahitaji kupata msaada yangu.
Upcoming model from Tanzania.
Najiona kwenye inspiration ya career ya watu ambao wanakuja nyuma yangu, kwa sababu nitakuwa tayari nimeshakuwa kwenye level nyingine, kwa hiyo watakuwa wanaiga kutoka kwangu.
Najiona mbali by the way, kwa sababu itakuwa ni mwanzo mimi kuwa na nafasi linki za kujuana na watu tofauti tofauti. Yeah, pia itakuwa ni source of opportunity kwangu pia.
Nitajaribu kuweka unity pamoja kati yangu mimi na wanafunzi wenzangu na jamii pia kwa nje. Being a role model to people is a great opportunity. So probably I'll try helping them.
Ili kuiwakilisha jamii hii tuliyopo, wewe kama Mr. IAA unadhani unatakiwa kuwa na maadili gani?
Natakiwa kuwa na maadili mema ili kuwa mfano kwenye jamii inayonizunguka.
Actually, maadili ya kuwepo nayo, kwanza lazima niwe kigezo chema kwa watu and naamini kwamba watu wengi wanakopi kutoka kwangu, kwamba mimi ndo nitakuwa mfano bora kwa wao, kwa sababu wengi wanatamani niwepo, wawepo hapa mimi nilipo, pia wananifuatisha mimi, kwa maana kwamba sio rahisi kuwepo hapa.
Nashiriki hiki kwa sababu naamini kuwa hakuna long goals ambazo hazianzi na short goals, ndio. Hata kiongozi pia anaanzia chini ili kuwa mkubwa, si ndio? Kwa hiyo nina ndoto pia za kuwa model. Kwa hiyo naamini ninavyoanzia huku, ninapopata hizi challenge za huku, si ndio? Yes, inaweza kanipeleka sehemu moja.